Moja ya vitabu ambavyo nimewahi kuvisoma mwaka huu ni kitabu kimeandikwa na Robin Sharma, kinaitwa 5 AM Club. Na katika kitabu hiki amezungumza mambo mengi sana, lakini moja ya kitu ambacho amejaribu kukielezea kwa mapana ni namna gani watu waliofanikiwa sana wanatumia asubuhi yao, kwamba wanapoamka vitu gani ambavyo huwa wanavifanya. Kumbuka kwamba kwa mujibu wa John Maxwell ni kwamba mafanikio yetu yamefichwa kwenye tabia zetu za kila siku. Na moja ya kitu muhimu sana ni pale unapoamka, especially ile saa moja ya kwanza, dakika 60 ambazo tunaita golden hour. Sasa yeye Robin Sharma amekuja na kitu kinaitwa 20-20-20 formula katika kile kitabu. Na hii 20-20 formula ni nini? Yeye anasema kwamba unapoamka unatakiwa uigawe asubuhi yako katika makundi matatu: dakika 20 za kwanza, dakika 20 za pili na dakika 20 za tatu. Katika hizo dakika 20 kuna mambo tofauti unatakiwa unayafanya. Dakika 20 za kwanza anashauri kwamba unatakiwa ufanye mazoezi. Anaita rigorous exercise, kwamba mazoezi yale ambayo yatakutoa jasho kidogo. Nia ya hapa sio tu kujenga mwili. Watu wengi wanapofanya mazoezi wanafikiri kwamba mazoezi tu ni kwa ajili ya kujiweka fiti, kujenga mwili, lakini tafiti nyingi zimeonyesha kwamba mazoezi pia yana psychological na biological effect. Sasa moja ya faida kubwa unayopata unapofanya mazoezi especially asubuhi ni kuachiliwa kwa chemicals fulani katika akili yako ambazo zinasaidia sana utendaji kazi wako wa ubongo. Na kuna kitu tunaita neurotransmission, okay? Kwa hiyo unapofanya mazoezi asubuhi inarahisisha namna ambavyo akili yako inafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Hiyo ni faida yako moja kubwa ambayo unaipata. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mazoezi yanatumika kama njia ya kustimulate, ya kufanya ubongo wako uwe active. Jaribu tu kufanya hata kuanzia leo utaanza kuona kuna tofauti fulani. Lakini pili, unapokuwa unafanya mazoezi kuna kemikali waga zinaachiliwa. Na moja kemikali inaitwa dopamine, na nyingine inaitwa serotonin. Hizi kemikali huwa tunaziita ni happy chemicals. Ni kemikali za kuongeza furaha. Yaani kama unapokuwa na furaha pale kunakuwa na kemikali zimeachiliwa mwilini mwako. Sasa mazoezi yana trigger, yanasababisha zile kemikali ziachiliwe katika mwili wako. Kwa maana yake ni kwamba unapoanza siku yako kufanya mazoezi kwa muda mfupi tu wa dakika 20, inakusaidia sana kuwa na siku yenye furaha kwa sababu zinaachiliwa katika mwili wako. Kwa hiyo unakuwa mtu ambaye yuko na furaha katika siku yako. Kwa hiyo ndio faida ambayo unazipata unapokuwa unaanza siku yako kwa mazoezi. Naye anashauri dakika kama 20 tu, wala sio mazoezi ya lisaa moja ama masaa mawili, hapana. Na unaweza ukafanya hata maeneo yako ya ndani ulipo au nje kidogo ya nyumba yako, sio lazima uende mbali, lakini hakikisha umefanya mazoezi ambayo yanaweza kukusaidia sana. Na ya pili ni dakika 20 za pili zinazofuata. Dakika 20 za pili zinazofuata ni kwa ajili ya kufanya review. Unafanya review kwa maana ya kwamba unajaribu kuangalia na kurejea mipango yako uliyokuwa umeipanga. Unarejea mipango yako ya mwaka uliokuwa umeipanga, unarejea mipango yako ya mwezi au robo mwaka. Kila siku. Hii ni tabia nzuri ambayo unaweza ukaifanya. Na kitu kingine ambacho mtaalamu mwingine anaitwa Brian Tracy aliyokushauri kwamba unapoamka asubuhi, hebu jaribu kuchukua kipande cha karatasi na jaribu kuandika malengo 10 makubwa ulionayo mwaka huo. Fanya hivyo kila siku bila kuangalia ulichoandika jana. Unapofanya hivyo faida yake ni nini? Kuna faida mbili kubwa unazipata. Faida ya kwanza ni kwamba yale unayoandika au unapokuwa unayasoma na kuyarudia yanaenda kwenye subconscious mind yako. Kwenye ule ubongo wa ndani kabisa, yanakaa kule ndani. Kwa hiyo na ule ubongo wa ndani una nguvu zaidi kuliko ubongo wa nje ambao wewe una control nao. Kwa hiyo itakusaidia kila wakati yale malengo yako au mipango yako kuwa ni vitu ambavyo viko endelevu ndani yako, na inakusaidia kuziona fursa ambazo unakuwa unakutana nazo katika siku hiyo. Lakini jambo la pili ambalo linatokea la muhimu sana unapokuwa na review ni kwamba inakutengenezea kitu kinaitwa focus. Okay? Kwa unapokuwa umesoma au unapokuwa umeandika kuhusiana na malengo yako asubuhi, inakusaidia unapoamka, unapoondoka kwenda eneo lako la kazi, eneo lako la biashara, mahali kokote utakapokuwa, unakuwa na focus. Inakuwa kama vile akili yako inakwambia, I say, kumbuka malengo yako ni haya. Kwa unapotaka kupoteza muda, inakuwa inakukumbusha, kumbuka malengo yako ni haya. Kimya kimya ndani yako. Na hii itakusaidia kutumia muda wako vizuri na kutumia pesa zako vizuri na kutumia resources zako vizuri. Lakini pia itakusaidia kuwaona watu ambao kwa haraka ambao wanaweza kukusaidia kufanikiwa katika kile kitu ambacho unakitaka. Ukifanya hivi itakuwa rahisi sana wewe kupata zile fursa na kuziona kwa haraka. Kama hujawahi kuangalia video yangu moja nimeelezea kuhusiana na kitu kinaitwa RAS effect. RAS effect. RAS effect. Naomba uitafute kwa sababu itakusaidia sana kwenye kujua nguvu iliyoko katika kureview. Hii video inazungumzia RAS effect. Kitu gani kinatokea kwenye ubongo wako Mpaka uwe unaweza kuona fursa kwa haraka zaidi kuliko mtu wa kawaida. Okay? Jambo la tatu ambalo unaweza ukalifanya katika zile dakika 60 ambayo ni dakika 20 zilizobakia ni kwamba unafanya kitu kinaitwa learning. Kwamba hakikisha kila wakati au kila siku unapata muda wa kujifunza. Angalau dakika 20. Unajifunza kwa vitu mbalimbali. Na hapa tunasema kitaalamu imesemekana kwamba kama mtu atatumia miaka mitano mfululizo kusoma kitu kimoja angalau saa moja kila siku, huyu mtu atakuwa considered kama expert kwenye hilo eneo lake. Sasa wewe unaweza ukaamua tu kutenga dakika 20 tu ukawa unasoma kitu fulani. Hapo sio unasikiliza tu kitu randomly, unasoma kitu randomly. Amua kwamba labda mwezi huu utatengeneza, unaamua kutengeneza skill fulani, ujuzi fulani. Mwezi huu unatafuta maarifa ya kifedha. Mwezi huu au wiki hii natafuta kitu fulani. Kwa hiyo tafuta kitu ambacho kitakuwa kinajenga katika ule ujuzi wako. Na siku hizi dunia imerahisisha sana. Kama wewe ni mtu ambaye unasema pengine mimi siwezi kusoma sana vitabu, unaweza ukatumia podcast kaangalia. Na kama hujawahi kuangalia podcast zangu, unaweza kusikiliza podcast zangu, unaweza ukasikiliza. Kuna podcast nyingi kwa njia ya sauti tu. Kwa inawezekana ukiwa kwenye gari unaendesha ukasikiliza, ukiwa unaendelea kufanya kazi zako zingine pia ukasikiliza kidogo. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo podcast, au unaweza ukaamua kuangalia video kama ambavyo unaangalia video hii. Ukaangalia video angalau dakika 20 zile za kwanza siku inapoanza, au ukaamua kuangalia article pengine kwenye website au kwenye social media ambayo una uhakika kutakuwa kuna content ambayo inafundisha kitu fulani kitakachokusaidia. Nia ya kufanya hivi ina faida zifuatazo. Moja, itakuwa inakujenga kwenye eneo lako lile la maarifa. Kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye unapata maarifa zaidi zaidi na zaidi. Lakini cha pili, inakusaidia kufanya kitu kinaitwa shielding of negative information. Utakapotoka nje kutakuwa na habari nyingi mbaya. Utasikia habari za ajali, utasikia habari za nini, habari za watu kukosa kazi. Kwa hiyo kuna negativity ni nyingi sana. Tunasema kwa siku angalau asilimia 98 ya mambo utakayokuwa unayasikia ni mambo hasi. Sasa kama hujajijenga vizuri asubuhi, haya mambo hasi yatakuangusha, yatakukatisha tamaa. Kuna watu wengi watakukatisha tamaa, vitu vingi vya kuumiza. Kwa hiyo jenga siku yako kwanza kwa kutengeneza bulletproof kwenye mind yako, ambayo itakusaidia habari mbaya ikija inakuwa imekutana na habari nzuri ambayo tayari iko katika akili yako. Sijajua kama njia hii unaionaje na unaweza ukaitumiaje, itakupa kitu kinaitwa high productivity. Hebu niandikie chini kwenye comment, unawaza nini juu ya hii? Uko tayari tujaribu kufanya wote kwa pamoja kwa siku kadhaa zijazo ili tuweze kupata matokeo? See you at the top.